Ya sasa kadiri ya masomo, jikadirie sawasawa, jikadirie sawasawa. Naomba mwambie jirani yako aliye karibu, jikadirie sawasawa. Tumesikia katika somo la kwanza, na siri yake ni kwa wanyenyekevu, kutoka Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 20 na 28 hadi 29. Lakini katika Injili tumesikia kwamba ajikwezaye atashushwa, naye anayejishusha atakwezwa. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Pointi ya kwanza, usijidharau. Mwambie jirani yako usijidharau. Unajua umeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu, una akili, usijidharau. Palikuwepo na profesa mmoja alikuwa anavuka mto. Sasa mvuvi akamsaidia kuvuka, wakaingia kwenye mtumbwi, wakawa mvuvi anapiga makasia. Profesa akamuuliza mvuvi, unajua kusoma? Akasema, profesa, sijui kusoma. Akasema, robo ya maisha yako imetoweka. Akamuuliza tena mvuvi, unajua kuandika? Akasema, profesa, sijui kuandika. Akasema, nusu ya maisha yako imetoweka. Baadaye akamuuliza mvuvi, unaweza kuongea maneno machache ya Kiingereza? Mvuvi akasema, profesa, siwezi. Akasema, robo tatu ya maisha yako imetoweka. Sasa alipofika katikati ya mto, ukaja upepo mkali sana, ukaanza kutingisha mtumbwi namna hii. Sasa mvuvi ilikuwa ni zamu yake kumuuliza profesa, profesa, unajua kuogelea? Profesa akasema sijui kuogelea. Akasema maisha yako yote yametoweka. Katika maisha usimdharau mtu, usimdharau mtu. Na nani mvuvi akujidharau, ilipofika zamu yake ambapo anajua kwamba hapa na mimi nafahamu vizuri, akujidharau. Kamuuliza sasa, profesa, unajua kuogelea? Maisha yako yametoweka. Mvuvi ni profesa wa ziwa, ni profesa wa maji. Kwa hiyo katika maisha usijidharau, usijidharau katika maisha. Kikubwa jikadirie sawasawa. Kama ni Mkristo ungekuwa unajipatia maksi, wewe ni Mkristo wa maksi ngapi? Wa 90, wa 80, ama unapata C tu? Kuna Wakristo wa C, yani wa Christmas. Na kuna Wakristo wa E, yani wa Easter. Sasa wewe ukijikadiria unajipatia maksi ngapi? Upande wa zaka maksi ngapi? Upande wa sadaka maksi ngapi? Jikadirie sawa sawa. Lakini cha msingi usijidharau. Profesa William Barclay alisema unyenyekevu si kujidharau, bali kutokuwa na wasiwasi kuhusu nafsi yako. Mama Teresa wa Mtoto Yesu alisema unyenyekevu ni kukubali udogo wetu na kujiamini kikamilifu kwa Mungu. Sisi ni wadogo mbele ya Mungu, lakini unakubali udogo huo. Kwa hiyo usijidharau. Fadhila inasimama katikati. Katikati ni unyenyekevu, huku ni majivuno. Katikati unyenyekevu. Unyenyekevu ukizidi sana ni kujidhalilisha. Unyenyekevu ukizidi sana ni kujidhalilisha. Fadhila inasimama katikati, ukarimu katikati, uchoyo huku. Ukarimu ukizidi ni kutapanya hovyo, extravagance. Naomba tuseme extravagance. Leo utazungumza Kiingereza kidogo. Kwa hiyo katikati, usijidharau, Sasa katikati hapa ndo naongelea unyenyekevu, ambayo ni fadhila inasimama katikati. Upande huu ni majivuno. Unyenyekevu ni siri ya mafanikio, kama tulivyosikia katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kama wewe unaona ni wa muhimu sana, weka kidole kwenye maji, kwenye glasi ya maji, weka kidole alafu toa. Kuna alama inabaki, panabonyea, hapabonyei, hapabonyei, hapabonyei. Majivuno, kujipigia chetezo, tarumbeta, vuvuzela, filimbi. Majivuno, kujipigia chetezo, majivuno. Lakini unyenyekevu, Bikira Maria alimchukua mimba Yesu kwa unyenyekevu wake. Alimpendeza Mungu kwa ubikira, lakini akamchukua mimba kwa unyenyekevu. Lusiferi alikuwa ni malaika mzuri, lakini akajivuna. Dhambi ya kwanza kutendeka mbinguni ni majivuno, na dhambi ya kwanza kutendeka duniani ni majivuno. Adamu na Eva walitaka kuwa kama Mungu. Kuna baba mmoja alibeba mtoto wake mabegani, akawa anamzungusha kwenye nyumba. Sasa yule mtoto akaanza kumwambia baba, baba, nagusa vitu ambavyo huwezi ukagusa baba. Akajidai. Baba akasema shika keji hiyo, akashikilia. Baba akajitoa. Mtoto akaanza kufanya hivi, baba nisaidie, baba nisaidie. Ndivyo na sisi tunavyomtegemea Mungu. Ukijitoa kwa Mungu mambo hayaendi, lakini tunahitaji unyenyekevu, tunahitaji unyenyekevu. Mtakatifu Fransisko wa Sales alipoombwa na masista wa Maamkio awape mwongozo wa maisha, alichukua karatasi akaandika juu unyenyekevu, katikati unyenyekevu na mwisho unyenyekevu. Sema ndio mwongozo wenu. Mtakatifu Augustine alipoulizwa fadhila ipi kuu kuliko zote, alisema ya kwanza ni unyenyekevu, ya pili ni unyenyekevu na ya tatu ni unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unakufanya upande juu, lakini unyenyekevu ndio unakufanya ukae kule juu. Pointi ya tatu, usijikweze. Mwambie jirani yako usijikweze. Mwambie tena usijikweze. Hii inahusu kila mtu katika familia. Mwanamke mbele ya mume wako usijikweze. Unahitaji unyenyekevu. Na ndio maana Biblia inasema nyie wake watiini waume zenu, na nyinyi wanaume wapendeni wake zenu. Wanawake ni kutii, wanaume ni kupenda. Kuna mwanamke alikuwa anajidai mbele ya mume wake akasema, ulibahatiwa kunioa mimi. Mameneja walinitafuta, masio walinitafuta, madiwani walinitafuta, makatibu kata walinitafuta, lakini akasahau hawakumchukua. Hawakumchukua. Huyu aliyekuchukua ndio mume wako, mheshimu sana, nyenyekea, tii. Hao hawakuchukua, hawakuchukua. Unyenyekevu. Nyenyekea ule vya watu, nyenyekea ule vya Mungu. Nyenyekea ule vya mume wako, nyenyekea ule vya mke wako. Unyenyekevu. Jikadirie sawasawa, jikadirie sawasawa. Usijidai mno, kinakudanganya kioo, kinakudanganya kioo. Kwa hiyo usijikweze. Mtakatifu Leo Mkuu alisema kiburi hufanya mtu ajikweze, lakini mwisho wake ni kuanguka. Mtakatifu Sipriani wa Karthago alisema majivuno huwa umoja wa kanisa na urafiki wa kindugu. Kwa hiyo kwenye urafiki wa kindugu majivuno yanaua umoja.
Wakitembea wanaongea, wewe unakuja, nakuja, lakini ngoja waoe. Ngoja waoe, wawe na familia, watoto wa huyu wanashinda vizuri, watoto wa huyu hawashindi. Hapo ndo mambo yanaanza, hapo ndo mambo yanaanza, majivuno yanaingia na undugu wote, ndugu wanasambaratika. Ili muwe na umoja, mnahitaji unyenyekevu, na kanisa ili liende mbele linahitaji watu wanyenyekevu. Mtakatifu Basil Mkuu alisema, majivuno humfanya mtu akose kuona udhaifu wake na hivyo hushindwa kutubu. Mambo mengine katika maisha usiongee sana. Naomba tufanye hivi. Binadamu si wema, binadamu si wema. Useme kila kitu na mipango yako yote. Ofisini unaanza kuelezea mipango yako yote. Watu wengine hata wanajificha, hata akienda kusoma masomo ya Open University ni kimya kimya, kimya kimya, kimya kimya. Kuna baba mmoja alienda kwenye msitu akakuta fuvu la kichwa linaongea. Akasema, habari za leo, unatafuta nini? Akashangaa, fuvu la kichwa linaongea. Akaenda akawaambia watu, akamwambia na mfalme, enzi hizo za wafalme za zamani sana. Wote wakaja pale msituni, kichwa ongea, kichwa akiongei. Kichwa nimeshaita watu ongea, kichwa akiongei. Fuvu jamani, ongea. Fuvu aliongea. Mfalme akasema, unatutania, umekuja kutuchezea. Akamkata kichwa, wakaondoka. Lile fuvu likaanza kuliambia hicho kichwa, kilichonileta hapa ni ulimi wangu, kilichokuleta hapa ni ulimi wako. Ongea machache. Wale wanasema gambabike, mwambie jirani yako gambabike. Ongea machache. Usijikweze mno, jikadirie sawa sawa. Panya alienda mtoni akaanza kuita kiboko, wewe kiboko njoo. Kiboko akaja akatoka kwenye maji akasema, panya una shida gani? Akasema, nataka kuangalia kama umevaa suti yangu ya kuogelea. Sasa saizi ya panya na saizi ya kiboko wapi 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 wapi? Jikadirie sawa sawa, usijikweze, usijishushe mno, usijidhalilishe, jikadirie sawa sawa.